Maombi madogo ya jinai namba 28 ya mwaka 2023 yanamhusu mleta maombi James Sije dhidi ya Inspekta Jenerali wa Polisi katika Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza chini ya Jaji Lilian Itemba. Maombi hayo yalikuwa yameitwa kwa ajili ya kusikilizwa, yameahirishwa kusikilizwa hadi Septemba 25 mwaka huu kutokana na wakili wa Jamhuri katika kesi hiyo kupata msiba. Wakili upande wa Jamhuri katika shauri hilo George Ngemela, ambaye amewakilishwa na wakili Evans Kaisi, ameomba mahakama hiyo mbele ya Jaji Itemba airishe shauri hilo kutokana na wakili aliyopewa kusikiliza shauri hilo kutokuwepo mahakamani hapo kwa dharura ya kifamilia na kuomba kesi hiyo ipangwe tarehe nyingine ya kusikilizwa. Baada ya maombi hayo yaliyowasilishwa upande wa Jamhuri, upande wa utetezi ambao umeongozwa na wakili Peter Madeleka umepinga maombi hayo na kusema maombi hayo hayana mashiko kisheria na kuomba mahakama kuyatupilia mbali, kwani katika shauri hilo taasisi ndizo zenye kushtakiwa ambazo haziwezi kufiwa. Jaji Lilian Itemba, baada ya kusikiliza hoja za pande zote mbili, ameahirisha shauri hilo hadi Septemba 25 mwaka huu, shauri hilo litakapotajwa.
Nimekuja hapa Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Mwanza kwa ajili ya maombi madogo ya jinai namba 28 ya mwaka 2023 ambayo yanamuhusu mleta maombi James William Sije dhidi ya Inspekta Jenerali wa Polisi, na maombi hayo yanasikilizwa na Mheshimiwa Jaji Lilian Itemba. Yalikuwa yameitwa leo kwa ajili ya kuja kusikilizwa, lakini kutokana na hoja mbalimbali ambazo zimetolewa leo mahakamani na pande zote mbili, shauri limeahirishwa mpaka tarehe 25 ya mwezi wa 9 mwaka 2023. Na hoja zenyewe zilikuwa ni kwamba amri ya mwisho ya mahakama ilikuwa ni kwamba shauri hili leo linakuja kwa ajili ya kusikilizwa, na upande wa wajibu maombi wakasema kwamba leo hawako tayari kusikiliza shauri kwa sababu wakili aliyekuwa amepewa jukumu la kuendesha shauri hili, wakili wa serikali, hayupo, amefiwa, yuko Bukoba. Sasa sisi kwa niaba ya mleta maombi tulipinga, tukasema kwamba hiyo sababu haina mashiko kwa sababu wajibu maombi wote kwenye shauri lile ni taasisi za umma na kwa maana hiyo hawawezi kufiwa. Kwa hiyo sababu hiyo ilikuwa haina mashiko kisheria, tukaiomba mahakama isikubaliane nayo. Lakini walikuja na hoja nyingine kwamba wanahitaji pia muda wa siku 14 ili waweze kufaili kiapo kinzani. Lakini sisi tukaikumbusha mahakama tu kwa mujibu wa rekodi zilizopo ni kwamba tangu wamepewa nyaraka za kesi hii ni mwezi mzima takriban umepita. Kwa hiyo walikuwa na muda wa kuweza kufanya hivyo, lakini hawakufanya. Kwa hiyo pia tukaomba hiyo ombi lao likataliwe. Lakini kwa madhumuni tu ya kuonyesha kwamba haki inatendeka kwa pande zote mbili, Mheshimiwa Jaji Itemba amekubaliana na hoja za upande wa Jamhuri na amewapa siku 3 waweze kuleta kiapo kinzani, na shauri hilo litakuja sasa kusikilizwa siku ya tarehe 25 ya mwezi wa 9 mwaka 2023. Labda watu wangependa kujua kwamba msingi wa maombi haya ni nini. Mleta maombi James William Sije alikamatwa na askari polisi watatu wakiongozwa na Sergeant Masobi Mageni Masobi, Msobi Mageni Msobi, na ilikuwa ni siku ya tarehe 17 ya mwezi wa 8 mwaka 2021, na tangu kukamatwa kwake hajawahi kuonekana popote. Sasa jambo hilo lilileta simanzi kwa familia yake, manake mpaka leo hawajui hatima ya kijana wao yuko wapi. Na pembeni hapa niko na babake mzazi ambaye anaitwa William Sije ambaye aliamua kufanya jitihada mbalimbali kwa kwenda kuziona taasisi za umma kama ofisi ya RPC mkoa wa Mwanza, akaandika barua kwa Inspekta Jenerali wa Polisi, lakini pia akaenda kwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi, akaenda kwa mkurugenzi wa usalama wa taifa, akakiandikia barua chama cha wanasheria wa Tanganyika kiweze kumsaidia kuweza kupata haki ya mtoto wake ambaye hajulikani alipo. Lakini jitihada zote hizo hazikuzaa matunda. Mpaka hivi tunavyozungumza leo, kijana wake James William Sije hajulikani yuko sehemu gani. Kwa maana hiyo tukaona mahala pekee ambako haki ya kijana huyu inaweza ikapatikana, haki ya familia yake inaweza ikapatikana ni mahakamani. Kwa hiyo tumeleta maombi chini ya kifungu cha 390 kifungu kidogo cha kwanza A na B cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ili kuitaka mahakama itoe amri kwa waleta maombi ambao kimsingi ndio wanamshikilia kinyume cha sheria kijana William Sije, James William Sije, ili aweze kufikishwa katika mkondo wa sheria kama kweli atakuwa na tuhuma zinazomkabili, na kama hakuna tuhuma zozote zinazomkabili aachiwe huru, kwa sababu kwa mujibu wa ibara ya 15 ibara ndogo ya kwanza na ya pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila mtu anastahili kuishi kama mtu huru. Kwa hiyo hayo ndio yaliyojiri leo mahakamani.